Es Salaam na maeneo yote ya pwani unatusikiliza Crown FM 92.1, si ndio eh?
You already know.
Aha, Country Wizzy yuko humo ndani. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year brother.
Happy New Year to you too, guys.
Uko vizuri?
It's a blessing to be here again.
Yeah, man. Kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yes, sir. Yes, sir.
Ulituandikia kwamba this 2026 uko na vibe, inabidi tuende tukasikilize verse ili tujue vibe ambayo uko nayo.
Yeah. Ha. Ha ha. Ha.
Hii hasira imekuwaje hii hasira?
Yani nilivyokuwa najiona kabisa na jinsi ambavyo nimeona mwaka nilivyofungua,
Yeah.
Yeah.
nikasema like yeah, nataka nifanye vitu ambavyo nimekuwa nikijibana kwa muda mrefu. Yani nataka ile kitu ambacho kinanisumbuaga miaka yote kwamba country utaji hivi nikifanya utanionaje?
Yeah.
Nataka niivue sasa ile, nataka wanionaje hiyo hiyo. Kwa hiyo mwaka huu niko na hiyo energy.
That's good.
Unataka kuwa wewe, unataka kufanya kile ambacho unakifeel.
Yeah. So it's gonna be crazy. It's gonna be crazy.
You're so bit crazy.
Yeah.
Haya.
Nini umewahi kukiwaza kufanya kukintroduce maybe kwenye art yako kwa miaka mingi kidogo nyuma, afu kila ukitaka kuintroduce unaona okay, let me chill.
Unasogea nyuma kidogo.
Watanionaje sasa hivi? Ngoja nisikilizie.
Mimi na vitu kibao, mimi na talents kibao.
Okay.
Yeah. Mimi cha kwanza mimi unaona watoto wote mimi ni one of the greatest dancer of all time.
Okay.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Yaani ila tunaonaga tu aibu. Yaani mimi vunje yote unaijua na vunja kina Chino sana nani wote wakasome. Mimi nilikuwa nashindana na hao kina Msami, nishabato
Usiniambie. Okay.
Okay. Yeah.
nao, mimi kwa mtu mbaya sana nilikuwa nachukuliwa mandondo. Unaelewa bwana.
Kuna kucheza huko.
Lakini mimi ni mtu ambaye ni comedian sana. Yaani ukikaa na mimi kwa watu ambao wananijua
Yeah.
Yeah.
unacheka muda wote.
Yeah, man.
Unaelewa bwana. Yaani girlfriend wangu ananifaidi sana.
Yeah.
Ananifaidi, anakuwa anacheka muda wote.
Show fani za bure sana.
Anacheka sana.
Yeah, man.
Okay.
Umeelewa bwana. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo niliwaga na create kwenye mziki wangu ambavyo vinanifanya naogopaga kuvitoa. Nikisema vile watu watanionaje, watanisikiaje, lakini this time around na share hizo art ambazo nimekuwa nazo kwenye
Yeah.
Yeah.
mziki wangu na madude ambayo ni crazy ambayo nikisema niatoe ndo kama hivi nataka nimeanza nayo, lakini wait for the Yule Boy Part 2 album ndio itaelezea kila kitu because I'm about to release the album.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Great news kwa kweli, hongera
Whoa.
Yeah.
sana.
Ni good news.
Yeah.
Man, sitakuwaje. Okay.
Yeah.
Kuhusu album.
Yeah.
Album nakumbuka last time Country umesikika The Throne ilikuwa ni mwaka jana.
Yeah.
Album ya Yule Boy ilikuwa ipo trending Audiomack kwa miaka mingapi? Miaka miwili? Yani like the
Tangu imetoka 2018 mwezi wa 11 hadi leo as we are speaking, yeah.
18. Yeah. Hadi leo hii.
Angalia kila msanii anayepost chat zake za album zao, mimi album yangu iko inapromotiwa na wasanii wenzangu kwenye post zao.
Waki
I like that.
Yeah, nakuwa najiona nasema hivi album yangu bado ipo.
posti ngoma zao albums. Yeah.
Oh wow.
Nataka nikurudishe kwenye album.
Wow.
Alitoa ngoma 30 na bonus track some like 31 hivi.
Yeah. Moja, yeah. Yeah.
Umenielewa? Nataka kujua hii The Coming Yule Boy album ni tutategemea ngoma ngapi?
Yeah. Yeah.
Maana kaka ngoma ni nyingi sana.
Yule Boy Part 2 kulikuwa kuna utata sana wa mabishano kutokana na madistributor wanavyotaka.
Okay.
Wengine wanakuambia tunataka album isizidi duration ya hata masaa mawili, hiyo hata lisaa moja au dakika 40, which is ina compensate nyimbo kama 10, 12.
Okay.
Mimi nikamwambia sio utaratibu wangu. Mimi naenda beyond, mimi navuka. Umeelewa bwana? Konta achia tena nyimbo 30 ambazo katika hizo 30 uspecial wake ni kwamba kuna side A na side B, ambapo humo ndani kuna Country Boy na Country Wizzy.
Okay. Okay.
Nikimaanisha ngoma nusu ni za ufundi wa uimbaji tu, hamna rap. Ngoma
Wizi
Oh yeah.
nusu, afu ngoma nusu nyingine ni za rap ambazo wow.
umo, wizi umo.
Kwa hiyo utachagua wewe uzike au usafirishe.
Oh yeah. Unataka kusikiliza side
What a grand.
Yeah.
unataka kusikiliza side A au unataka kusikiliza side B?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna kitu ambacho umekiongea hapo kwamba album bado ina trend na wasanii wakiposti cha zao na wewe uko pale unaendelea kufanya promo na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikupa uvivu wewe kutolea album hapa katikati kwa unasema okay, ngoja niendelee kuangalia mambo yanavyoenda, acha niendelee kutoa tu hizi song moja moja kwa sababu album yangu bado inafanya vizuri.
Somehow yeah, nilikuwa naendelea ku learn kwamba game inaendaje, umeelewa eh? Na watu wanaachaje album. Nikaja kugundua tuna uvivu sana wa kutoa album. Actually sio uvivu. Wengi wanatoa lakini wanaogopa kuachia albums kwenye ama digital platform manini kutokana na biashara inakuwa ngumu. Wanahisi sana watu wa hip hop kuuza ni ngumu. Alafu unapokuwa unasikia basi labda Mario sio kauza album, sio kapata bunda fulani, unakuwa unapagawa unasema mimi sipewi ile bunda. Watu wanakuwa wanasema sasa ile bunda yangu niliona nawauzia kwa flash hapa. Au ukitaka na kutumia WhatsApp.
2020.
Yeah.
Yeah.
Ili mradi tu mtu aone bunda lake, umeelewa?
Yeah.
Lakini mimi namshukuru Mungu ni msanii ambaye naweza nikawa streamed, umeelewa eh? Ndio maana leo hii album yangu inafanya vizuri, umeelewa? Kwa Kwa hiyo nimejaribu kuendelea kutengeneza album pia ambayo hata nikija tena ina make sense.
Yeah.
Ndio maana nikaamua kuchoose nyimbo 15 za uimbaji bora. Unavyosikia mababy yale ni my hit song back to back kuanzia namba 1 hadi ya 15.
Yeah.
Ukisikia nyimbo za rap utasikia ni noma kuanzia ya kwanza hadi ya 15.
Bado.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati fulani tulikuwa hapa leo tunaongea habari ya fashion. Katika kuongea habari ya fashion tulikuwa tunaongelea kuhusu jamani, kweli jezi unapenda? Ndio jezi.
Yes.
Umeona jezi hiyo kaka?
Asa hii
Umeiona jezi kaka?
hii tofauti kidogo.
Aha.
Ila kuna zile sasa zenyewe za uwanjani. Unajua zile zinashikamata sana joto na nini na mazingira yalivyo,
Mwili. Yeah.
Yeah.
kidogo inakuwa mtihani, umeelewa?
Yeah.
So leo tulikuwa tunazungumza pia kuhusu fashion.
Yeah.
Fashion ya mwaka huu, kodi imetolewa, rangi gani inaenda sana.
Yeah.
Umeelewa? Unazingatia sana nini unavaa ukiwa nyumbani. Mara nyingi watu wakiwa nyumbani ndio ile kanyaga twende. Kilichopo tunaondoka. Tumemwona juzi Maduro, aliyekuwa rais wa Venezuela,
Yeah.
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 ameenda kuchukuliwa nyumbani, lakini vitu alivyogonga umeviona.
Ah,
Ah.
Na alikuwa yuko zake nyumbani tu.
Yeah, noma. Noma, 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 noma.
Nike fulani hivi, just do it. Yani wewe.
Noma.
Binafsi kama Country Wizzy, unazingatia unachokivaa ukiwa tu home, ama we ni kama mimi tu kwamba kilichopo natupia tunaondoka?
Yeah. Mfano halisi kabisa nyimbo ya Zela Kukomesha. Nyimbo ya Zela Kukomesha ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa ni nyimbo ya joke.
okay.
Actually, hata kabla sija record, lakini nilipoenda studio ndo nikakumbuka ile joke nikaitengenezea wimbo. Zela Kukomesha ni nyimbo ambayo ilikuwa nataniwa na kina Lunya Conboy, tulikuwa tukikaa nyumbani kwa Mama Ndingo pale nje jioni, waga tunatokaga nje tunachill. Sasa mimi waga ikishafika tu muda wa kuoga, mimi siwezi kuvaa kitu cha kiboya. Lazima nitupie hata kama tuko
Yeah.
Ikifika?
sebleni.
Ikifika?
Mida ya kuoga tu. Ukishaenda nimeenda kuoga tu, hali
Ah.
Bala.
inabadilika.
Sio lazima iwe mida ya kutoka.
Mida ya kuoga, yani nikishatoka tu kuoga napoa.
Kesi.
Kwanza ananiambia, mzee unatoka nini? Tucheze game, mimi nimepoa, tucheze game.
Mimi niko home.
Sio, unanielewa? Kwa ndo shughuli zangu, yani hata nikitaka kwenda kwenye interview napanga kuanzia usiku wangu ninavyoamka.
No, yeah.
Umeelewa? Hata hii jezi nilioivaa,
Yeah.
Yeah.
jezi ambayo nilipanga sababu hawa ni Dar City, mimi ni mtoto wa Dar.
That's it. Yeah.
Dar City ndo ma champion. I feel like a champion.
Yeah, man. Yeah.
Yeah, very nice.
Sio sema ni Wanyamwezi hapo tumeprintiwa Wanyamwezini.
Sio sema.
Ni Wanyamwezi. Hapo wamevaa ma athletes.
Of course. Of course.
Yeah, umeelewa? Alafu inaenda kuwakilisha taifa.
Yeah.
Kwa hiyo niko pia ku support, umeelewa? Kwa sababu hip hop na basketball is connecting.
Safi. Dam dam.
Yeah.
Yeah. Na mimi ni balozi wa Dar City. Ni
Okay.
Yeah, man.
balozi wa basketball.
Yeah.
Ah, safi.
Yeah. Lakini
Unyamwezi sana mwanangu.
Yeah.
swag, you can see even the Converse.
Uh-huh.
Yeah, Converse fulani hivi kicks.
One piece in town. One piece in town.
One piece in town. Iko yako tu peke yako hiyo.
Yeah. Yeah.
Noma sana. Country
Na
Yeah.
amekuwa okay.
kabla hujaendelea, tuzungumza kuhusu Zela kukomesha
Naam. Yeah.
Yeah.
kwamba yeye hata akiwa sitting room anakanya.
Anakomesha
Yeah.
Hii tafsiri yake utakuwa unanunua nguo sana, yani stock yako ya mavazi itakuwa iko juu sana.
Yeah. Yeah. Sahihi.
Na kuthibitisha hili, nimeona juzi ulikuwa unapunguza kidogo kuzitoa nguo na kwenda kugawa kwa wenye uhitaji.
Yeah, yeah. Yeah.
Imani yako inakuambia nini kugawa nguo yako ambayo unavaa
kwa touch na mwili wako yani.
ina mizuka yako, unaelewa?
Yeah, yeah.
Yani kwamba kuna wengine wanaamini kwamba kutoa nguo kumpa mtu ni kama unatoa kitu yani unaelewa?
Yeah. Yeah.
Mzungu anasema ina scent yako, ina ile kiharufu yani kiukantu kipo mle.
Yani yeah.
Au baraka zako unakuwa unazihamisha.
Baraka zako, yani kitu kama hicho. Wewe unaelewa nini kwenye hilo, ama imani yako inakuambia kitu gani?
Hapana, mimi imani yangu inachoniambia kwanza believe katika kile ambacho unakiamini ndani yako. Kwa mimi imani yangu iliniambia kabisa nahitaji kuwapa watu ambao pengine wana uhitaji.
Yeah.
Umeelewa? Na mpaka kuwapelekea ilikuwa nimewaza sana, nikasema niwape vitu ambavyo mimi pia sijawahi kuvivaa. Vingi sana ambavyo nimepeka pale ni nguo mpya.
Okay.
Umeelewa bwana? Ya nguo mpya.
Mimi niliona zina label ya?
Ya nguo nyingi sana nimepeka pale ni mpya kabisa.
Na tags. Yeah.
Ya mimi nimezitoa kwenye duka langu kwa sababu naifungua tena mwisho wa mwezi.
Okay.
Kwa hiyo ni nguo nyingi sana nimewapelekea vijana wenzangu ambao naamini wana uhitaji. Na watoto ambao ukishasikia mtoto yatima ni mtu ambaye hana hata huo uwezo. Ungesema bwana nimempa nguo yangu Tony na ninapomjua Tony, kweli anaweza kanichekecha kaenda Bagamoyo. Unanielewa? Lakini wao ni vijana wa Mungu, umeelewa bwana?
Oh yeah.
Na mimi mpaka actually sikuwa na nia ya kupost, lakini nimefika pale nimeona kwamba watu wana uhitaji sana.
Yeah.
Mimi sijawahi kuwa mtu wa hizi mambo, lakini nilivyoamka nikasema this is a new year man. I have to, yani lazima niwakumbuke watu wangu. Na ilikuwa plan yangu ni kwamba niwaombe wasanii wote nguo zao ambazo wameshutia videos.
Okay.
Maana wasanii wengi sana washutiaga video zao, nguo zao hawazivai tena. Mtu anaona nguo bwana ulishaivalia, ulishutia video bwana, msanii vipi?
Kwa hiyo hii itakuwa my next project ya mwisho wa mwezi kwamba nitamuomba nguo Mario, naomba nguo yako, Lunya naomba nguo yako ile ambayo ulishutia.
Nice.
Hata ukimpa mtu anafeel like, ah, hii nguo alivaa Lunya bwana kwenye video yake.
Yeah, very proud, yeah.
Ndio hii hapa. It gives you your energy, umeelewa?
By the way, hiyo nitaka nikucheck hiyo country.
Yeah. Yeah.
Tukasema kama ulivyopost kwamba baada ya mwisho wa mwezi kuna mazaga mengine utapeleka kwa watu wengine.
Yeah, ndio hicho ambacho nimekifanya ili watu wajue.
Nikasema sio mbaya kama mimi nikikupa platforms wangu hapa The Throne hapa ili umobilize na stars wengine wengi.
Yeah. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Yes sir.
Natamani tusaidie sio kile kituo kimoja, tupate vitu vingi iwezekanavyo, tusaidie kwa wale ambao unaweza tukawagusa.
Yeah. Big time. Big time.
So inabidi tushirikiane hiyo na Throne mzee wangu.
Big time. Big time bro.
Yeah man.
Big time bro.
That's good.
Yeah.
Asanteni kwa kunipa urahisi.
Yeah.
Kwa hivi karibuni tutakuwa tunaona wale watoto kwenye vituo wanapigilia vitu
Yeah.
Wamepoa.
fulani.
Of course.
Hata hawa madogo ambao wako barabarani wanasafisha madirisha, anatakiwa
Yeah.
Ni wale kwa na chakula pia, misosi.
wapoe pia. Ni mwapa misosi unakuwa na imagine sasa huyu anaosha gari hapa, yaani wewe unampangia bei ya kumpa si shilingi 50, si shilingi 500, ukijisikia umpi kabisa. Sasa wewe unawaza anakula nini? Anapata wapi hela kumiki mpaka au atakuwa anakula chakula gani? Kwa watu unakuta hata mtu kupata hata ubwabwa ni kazi. Yeah.
Moni Central Zone ame release album.
Yeah.
By the way ni album yake ya kwanza Moni, najua ile.
Exactly. Na ndo alikuwa ananichelewesha kufanya mambo yangu.
Yeah. I release album yake ya kwanza, noma sana.
Yeah.
Lakini nikirudi nyuma kuna story kwamba mlitakiwa mrelease album yenu nyie kama Moko, na kuna collab kubwa tu sana ambazo nadhani zikitolewa zitakuwa na wakati tofauti pia kwa Moko.
Yeah. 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 Exactly.
Nini kimetokea hapo katikati tumejikuta tuna album ya Moni sio ya Moko?
Mona album yake nadhani kama nakumbukaga alikuwa asha upload muda sana, akawa asha submit na ashatangazaga anaachia album yake. Tena ilikuwa inaitwa Mazengo nini, lakini ikabadilishwa kawa EP. Sasa hizi nyimbo tayari zikawa ziko submitted. Umeelewa? Wakati yeye ajui yule mtu wake ambaye ana submit alitukosea kidogo. Umeelewa bwana?
Okay.
Timing zetu. Ikabidi Moni aanze kutoa kwanza ili sisi distributor yetu aweze kutupromote album yetu vizuri. Umeelewa? Kutokana na jinsi ambavyo tunataka tuachie album kwa ukubwa, jinsi ambavyo collab ambazo zimetafutwa kwa ukubwa.
Yeah.
Wametuambia hata tukiamua kuiachia lazima tuiachie tukiwa tumeandaa na kila kitu. Kwa hiyo wametuomba at least tuweze kurelease album yetu kwenye mwezi wa 6 wa 7. Kwa tukawa tumediscuss na Moni. Moni akasema mimi ni rapper mkali. Kila siku na achieve goals nyingi, lakini sijawahi kufikia kujiona kama msanii kamili ambaye sijawahi kuwa na album yangu peke yangu.
Yeah.
Why not like mdogo wangu Tulunya na album, mimi sina album. Wewe mzee una album, mimi sina album. Hii ni dharau.
Yeah.
Acha tu niachie. Nikamwambia mzee tuondoke. That's the spirit bro.
Yeah.
Yaani lazima mcongratulate mtu anapotoa album bro.
Kabisa.
Album ndo kitu pekee duniani ukienda unaulizwa cha kwanza.
Of course.
Yaani mimi tu nilivyokuwa tu mambele huko anauliza, do you have an album?
Of course. Yeah.
Are you on Spotify? Hawawazi YouTube, watu wanawaza Spotify.
Okay.
Do you have an album? And ndo maswali yao bro.
Yeah.
Hauna album anakuambia okay, you're a new cat. Ukimwambia una miaka 10 kwenye game anakushangaa without an album bro. Come on man.
Wanakuwa hawakuelewi.
No, masana.
Okay, that's good.
Yeah.
Safi, napenda. Statement ndio kitu ambacho sahihi kipo kwa Country Wizzy, kina 5 hours kuanzia kimeingia hapo YouTube. Lakini nataka statement yako kwa Babi Mia. Ndio tumeanza New Year 2026, mtoto wa kike kwenye rap na influence yake kwenye record label yako ambayo yupo na mambo yake ya kimuziki.
Yeah. Yeah.
Anaendeleaje? Yuko vipi? Mambo ni gani?
Mtoto bwana kiukweli alikuja kwa spidi sana, watu wakambonyeza.
Yeah.
Watu wamempiga tete kuanga. Ameshindwa kumaliza video zake mbili hadi leo.
Ah.
Kwa ametoka vipelepele kibao vya tete kuanga, unaambiwa sasa unajua vile vipele vinachukua muda sana kukauka.
No. Yeah.
Ooh.
Lakini so far she's now getting better na anarudi tena kwenye kazi yake.
Yeah.
Kitu tunashukuru Mungu watu wana stream. Actually dashboard yake inanishangaza, ana total streams milioni 12.
Nani?
Babi Mia, I will share with you.
Huyu.
Yeah, I will share with you.
Kweli?
Yeah. Total streams everywhere.
Inabidi tushare watu waambiwe jamani.
Ah.
Everywhere bro. Shida yangu mimi nakuwa mzito. Au ndo whip up sipendi kupost eh.
Ndio hicho uzito kaka. Unafeli wapi?
Anachukulia vitu easy eh.
Yeah.
Umesema una vibe this 2026.
Ndio maana nimesema na yeah, exactly.
Tafadhali.
Speaking of dashboard, tuko napiga story pia hapa kuhusu nani Bruno Mars, ngoma yake na streams bilioni 2.9 huko Spotify na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukaongelea Audiomack.
Yeah.
Wasanii wengi ni kama wanabeza kwamba we country vipi, albamu yako iko trending miaka miwili sijui mitatu Audiomack. Tunajua hamna hela huko. Kwa hiyo upo trending number tu hizo na vitu kama hivyo. Hizi dashboard mnazozipata 12 mils plus na vitu kama hivyo zinashabiana na ule mpunga ambao unaingia,
Audiomack kwanza nalipa zaidi kuliko hata YouTube. Audiomack tu inaishinda YouTube kwa malipo.
ambao YouTube Bongo ndio kama tai mbele.
Ambao ndo tunaichukulia poa, yani ndo mchongo wetu, lakini YouTube haina hela.
Yeah.
YouTube ndo mtandao wa mwisho ambao unalipa vibaya, yani kwa bei ya chini kabisa.
Yeah. Yeah.
Audiomack inalipa vizuri, ukitoa Spotify na iTunes inafuata Audiomack.
Kweli.
Yeah bro.
Mimi napiga sana mpunga, ndio maana afu nimeona wabongo pia si unajua wanapenda vitu vya bure.
Yeah.
Mbongo anataka toke kaza yake hapo asikilizie, hata ukimwambia bwana ngoja baada ya hili tangazo kuisha uendelee na nyimbo yako.
Utaendelea
Ana noma, unanielewa bwana. Lakini yuko tayari kukusupport pale. Ndio maana unakuta mimi naangalia pale ambapo ninahitaji watu wengi, soko lako si unatakiwa ulijue liko wapi.
Yeah.
Yeah.
Kwa kama kuna watu wengi, hata pia si unaona wasanii wote hapa kama hapa katikati yenyewe hapa nimesaidiwa tena. Hii nataka nikijiangalia naona mablaza naona post tena, wadogo zetu wana post kwenye Audiomack najiona pale. Na kwa nasema safi. Basi nitaposti kitu changu kesho. Mwisho siku you have to feel proud kama ukishakuwa umepata numbers kubwa.
Of course.
Na mimi mpaka imefika stage mimi ndo rapper namba 1 ninayeongoza Audiomack kwa mauzo. Mimi naongea na CEO mwenyewe, yani mimi naongea naye directly.
Hataki kupoteza mteja.
Sio ni mtu ambaye anatitiwa vizuri, yani
Yeah.
Okay.
niko pale, umeelewa?
Yeah.
Na natakiwa nisafiri mwaka huu, ibidi niondoke tangu mwaka jana States kwa ajili ya kushuti vitu vyao.
Okay.
Yeah, wanachukua kila msanii ambaye anafanya vizuri wa hip hop, wa Bongo Flava, walikuja hapa mwaka huu pia, hata wakina Mario walifanya. Sasa mimi natakiwa niende.
Mario, yeah. Nakumbuka tulifanya interview na moja ya mabosi zao.
Yeah. Kwa hiyo mzee unataka kuniambia nini? Mzungu akupi hela? Hela mzungu hata ikiwa dola 100 ni 300,000, ni ambayo 300,000 ni 10 10 30.
Ni nyingi.
Wewe hela yako kubwa ni 10 tu. Moja.
Azela kukomesha.
Anatukomesha.
Noma sana. Ba watu wanarudi rudi kwa Mama Mandingo lakini pale eh?
Yeah, bwana mama anaumwa. Hapa nini nikitoka naenda kumwangalia.
Okay.
Amelazwa TMJ pale, unajua umri kidogo na malaria malaria, lakini ya bila yeye mambo yaendi.
Do, mpe pole sana.
Yeah.
Lazima. Kwa hiyo nikitoka hapa pia naenda ya.
Mpe pole sana bwana.
Yeah.
La, imekuwa kitambo kidogo. Nakumbuka last time tumekutana ilikuwa ni sikukuu fulani hivi ndo alipata shida.
Yeah. Yaani tangu sikukuu sasa amepona, tumemtibia, ameanza kuumwa tangu tarehe 23.
Yeah.
Ya, akalazwa kama siku 4, tukamrudisha nyumbani, tukamtibia tibia, akaendelea vizuri, lakini sasa mzee anajifanya anatuforce afu chakula hali. Lakini pia atakuwa strong kwa sababu ndo mtu ambaye anapenda kupambania afya yake. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
ya imemrudia tena, anaendelea kuchekiwa. Ya, nilikuwa nimeambiwa na sister, hata nilikuwa sijajua. Kwa wakati nakuja njiani akaniambia tuko hospitali tena, mama hapa ajisikia vibaya, kwa hiyo ukitoka pita. So yeah.
Mwenyezi Mungu amfanyie pesa.
Yeah, Mungu,
Amen.
Yeah.
she is strong, man.
Very
Of course, I
Yeah.
strong.
know she's strong. She's strong big time, yeah.
I'm proud. I'm proud of her. Yeah.
Basi vizuri, tupate nafasi ya kusikiliza statement, eh?
Yeah, noma sana.
Sahihi.
Country yuko hapa. Ni wasaa kwa kuitambulisha. DJ D Omi yuko pale.
Yeah, twende na nataka
Kwanza
Aifanyie
kwanza.
nataka.
Twende na nataka.
jambo. Tena nataka. Okay,
Yeah.
Yeah.
sawa. Hakuna shida, tutambulishe.
Yes sir. Eh bana, this my brand new crazy song inaitwa Nataka. Huyo ndo mzee wenu mpya jamani, mna feelings zake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.